Aliyoota ikieleza historia ya dunia hii. Kwa hiyo kitabu cha Danieli sura ya pili si kingine isipokuwa kinaeleza mambo makubwa makubwa yatakayotokea katika uso wa dunia hii tokea wakati huo wa miaka 600 kabla Yesu Kristo hajazaliwa mpaka kufikia kurudi kwa Yesu Kristo, mambo yatakayotendeka. Na kwa kweli kitabu cha Danieli chote ni historia iliyoandikwa kabla ya ulimwengu huu. Kitabu cha Danieli kinaanza kuielezea dunia yetu na mambo yatakayotokea katika ulimwengu huu tokea wakati wa utawala wa Babeli, wakati Yuda walipochukuliwa mateka Babeli, mambo ambayo yangeendelea kuwepo usoni mwa dunia mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Kitabu cha Danieli sura ya pili kinaweka utangulizi wa yale mambo mengine yatakayoelezewa katika sura zinazofuata za kitabu cha Danieli. Kwa hiyo kitabu cha Danieli sura ya pili ni utangulizi wa mambo yajayo ya ulimwengu huu. Na ni nini mambo yajayo? Mambo yalikuwaje katika Babeli kwa wakati huo? Mambo yalikuwa katika Babeli ya wakati huo kama yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo Danieli sura ya pili inajaribu kutoa picha ya namna dunia itakavyokuwa katika siku za usoni. Nini kipo katika wakati huu? Katika wakati huu dunia yetu inahangaika, wakazi wa dunia hii wanahangaika na kujibu masuala ya maisha makubwa makubwa. Ni nani atatawala dunia katika wakati ujao? Ni nani atakuwa ni mtawala mkuu katika dunia hii? Na wafalme wakuu wa dunia hii wanashindana kuitawala dunia hii. Sikiliza vyombo vya habari, television, radio, nenda kwenye mitandao. Mapambano yaliyopo katika dunia hii ni nani ataitawala dunia hii kisiasa, kiuchumi ama kiutamaduni. Je, ni Marekani ndiyo anataka awe super power? Je, ni Urusi au ni China? Watawala wakubwa wa dunia hii wanapambana kuhakikisha kwamba wawe maarufu katika dunia hii. Lakini wanasiasa, wakazi wa dunia hii, wachunguzi wa mambo wanahangaika kuangalia ni nani atatawala dunia hii katika wakati ujao. Hilo ni la kwanza. Lakini hebu mambo mengine yanayohangaisha wakazi wa dunia hii ni kwamba, je, dunia yetu itakuwa salama kiasi gani katika wakati ujao? Katika karne ijayo tuko salama kiasi gani? Tuko salama kiasi gani kiuchumi katika wakati ujao? Tuko salama kiasi gani kisiasa katika wakati ujao? Tuko salama kiasi gani kiutamaduni? Tuko salama kiasi gani kimaadili katika wakati ujao? Wakazi wa dunia hii, akina baba, akina mama, wazazi wanaangalia familia yangu itakuwa salama kiasi gani katika wakati ujao. Yaani itakuwa tu ni mtu ambaye asiyejali, labda sijui au ameshindwa maisha ama sielewi, ambaye hafikirii juu ya kesho. Ninyi mnaonisikiliza leo hapa, pengine katika familia yako unajiuliza kesho yako itakuwaje? Kesho yangu ya familia yangu itakuwaje? Hali ya maisha yangu yatakuwaje? Hii ndio hali ya dunia hii tunayoishi. Kila mmoja wetu, ajira yangu iko salama kiasi gani? Je, nitatumbuliwa mwezi ujao? Si ndio? Hata wafanyakazi wanajiuliza ajira yangu iko salama kiasi gani? Biashara yangu iko salama kiasi gani? Kesho, wakati ujao, biashara yangu itasimama ama Inaanguka. Lakini sio hivyo tu, tunapoangalia hali ya kisiasa ya ulimwengu huu tunajiuliza, tukiangalia hali ilivyo tete katika Mashariki ya Kati, vita vinavyoendelea kwa muda mrefu, hata tunafikiria, je, vinaweza vikaambukiza dunia hii? Kuna wakati hata tukawa tunafikiri kwamba huenda Marekani ana interest fulani Syria na Urusi naye ana interest, na hivyo kupitia mataifa hii kugombania Syria na hali ya kisiasa katika Syria, huenda tukajiingiza katika vita nyingine ya tatu ya ulimwengu. Kwa hiyo dunia yetu haiko salama. Uchumi wa dunia unayumba. Uchumi wa dunia unayumba. Mambo haya yanatufanya tuwe na hofu ya kesho, iwepo hofu ya kesho. Lakini pia tukiangalia mambo ya ustaarabu wa dunia, wazazi wale walio makini hata najiuliza, nimpeleke mwanangu katika shule ipi ambapo atakuwa angalau na maadili yaliyo salama? Je, watoto wangu wacheze na nani? Wafanye urafiki na nani ili angalau wawe salama kimaadili? Je, waangalie vipindi gani vya televisheni ili wawe salama kimaadili? Familia zilizo makini zinajiuliza juu ya mambo haya. Lakini hata tunajiuliza, je, hali ya chakula kulingana na hali ya hewa ilivyo, mwaka kesho tutavuna, tutakuwa na chakula? Haya ni maswali makubwa ya kimaisha yanayohangaisha ulimwengu na kila mtu aliyekaa hapa. Kila wakati tukisikia matetemeko ya nchi ama njaa ama tukisikia vimbunga, mafuriko, hali ya dunia ni tete. Hali ya dunia ni tete. Na hivyo watu wanaokaa duniani, kila mmoja anajaribu kunusuru maisha yake yake. Wapo wanasayansi wasomi wakubwa wakubwa wakijaribu kunusuru hali ya uchumi ujao. Wapo magwiji ya uchumi waliosomea wanajaribu kunusuru uchumi wa dunia, wanahangaika kuinusuru kesho. Wapo wanasiasa wanaojaribu kunusuru maisha ya jamii katika wakati ujao. Watu wanaenda mwezini, wanaenda kwenye sayari ya Mars angalau kuangalia maisha ya kesho yatakuwaje. Kwa hiyo kama tunaweza kusummarize hali iliyokuwepo kwa Nebukadneza ni kwamba ni hofu juu ya kesho, kitu ambacho ni hofu yetu pia leo. Kwa Nebukadneza na yeye alikuwa na hofu, mfalme wa Babeli alikuwa na hofu ya kesho. Kila kukicha anauliza, je, utawala wangu utakuwa salama kiasi gani? Hali ya kisiasa ya kidunia itakuwa salama kiasi gani? Je, nchi yangu itakuwa salama kiasi gani? Yalikuwepo mambo yanayomtesa Nebukadneza. Na hivyo kwa kutumia opportunity hiyo, kwa kutumia mazingira hayo, Mungu akaamua kuleta ujumbe kwa Nebukadneza ambao ujumbe huo ungejibu haja ya Nebukadneza. Ungejibu sio tu haja ya Nebukadneza, lakini haja ya wakazi wa wakati huo na wakati wetu pia, juu ya hofu kuhusu kesho. Kwa hiyo Mungu akatumia opportunity hiyo kujibu maswali makubwa yaliyokuwa yakimsumbua Nebukadneza na yakisumbua wakazi wa dunia wa wakati huo. Na kwa kweli Mungu akajibu maswali makuu ya maisha ya mwanadamu tokea wakati wa Nebukadneza mpaka wakati wa mwisho wa dunia hii. Mungu ametuonyesha kesho yetu. Mungu amekwisha kuonyesha kesho itakavyokuwa. Na hivyo Mungu akafunua pazia la historia, pazia la ulimwengu huu, kana Hii itakavyoenda hadi itakavyoisha. Kwa hiyo kitabu cha Danieli sura ya pili kwa kifupi kinaeleza, ni kama tunangeweza kusema ni blueprint ya historia ya ulimwengu huu. Ukisoma kitabu cha Daniel unaweza ukawa na uhakika kwamba dunia yetu inasafiri vipi, inakwenda namna gani. Nebukadneza siku moja akiwa amelala, alilala na mawazo hayo kama ambayo nimewambia, hofu ya kesho. Lakini kumbuka kwamba Mungu amekwisha kujitangaza katika maandiko matakatifu. Hili fungu tulilisoma na leo labda tulirudie. Kitabu cha Amosi sura ya 3. Akakumbuka kwamba katika utawala wangu wapo watu walioajiriwa, na hii ndiyo ilikuwa sifa ya wafalme na watemi wa zamani, wale wazee ambao wamekuwa miaka kidogo imeenda, miaka ya nyuma huko, walioona watemi. Kawaida kwa mtemi ungekuta watu wa aina zifuatazo. Kwanza ungekuta waganga na waaguzi. Kama watu wa mfalme wanaumwa ama kuna ugonjwa, basi wale wanafanya matibabu. Lakini pia walikuwepo watu ambao kazi yao ni kutabiri mambo yajayo, kumweleza hali itakavyokuwa. Mfalme anataka kujua kesho itakuwaje. Hawa walikuwa ni wabashiri, waganga, wabashiri. Lakini pia walikuwepo wachawi wa kuroga. Yaani kama akienda vitani mfalme au mtemi, lazima wawepo wachawi wa kuroga, waharibu mambo, wagharibu akili wapinzani ili waweze kushinda. Lakini walikuwepo wakifanya uaguzi, wakiita mvua, wakiona hali ya hewa imekuwa mbaya, wanaenda kufanya uganga huko, mvua ije. Hata mambo tu yamefanywa kisayansi kidogo sasa hivi tunao watu wanaitwa nani? Watabiri wa kitu gani? Yaani hawa watu wapo wanatabiri bana, hali ya hewa itakuwa ni mawingu kidogo na mvua za wastani hivi na hivi. Hata wakati mvua za wastani hazitakuwepo. Mlishafuatilia? Sasa mfalme akawakumbuka hawa watu kwamba wapo na ninawalipa mshahara mkubwa, na sasa imefika wakati nami nimeingia matatani, sasa ni wakati wa kugeukia watu hawa. Hivyo Daniel sura ya 2 aya ya 3 inaanza kwa kurekodi, inasema Daniel sura ya 2 aya ya 3, neno linasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Wale jamaa wakamshangaa. Aya ya 4 wanasema hivi, e mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Wanasema tuambie tafsiri ya, tuambie ndoto ulioota, halafu tutakwambia tafsiri yake. Na huu ulikuwa ni ndicho kipimo cha kumtofautisha Mungu wa kweli na miungu ya uongo. Waganga Wanamwambia mfalme, tuambie ndoto halafu sisi tutakwambia tafsiri yake. Kwa hiyo haijalishi ikiwa umeniambia na tafsiri yoyote nitakayokuambia, si ina maana utaikubali. Sasa tofauti yake kwa kisa hiki, Mungu alikuwa anatoa challenge kwa waganga wa kienyeji. Mfalme akasahau ndoto, na Mungu alifanya kwa makusudi kumsahaulisha, akasahau ile ndoto. Na aliposahau ndoto, mfalme anawaambia, mfalme akajibu, hiyo ni aya ya 5. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limenitoka, msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande, na nyumba zenu zitafanywa kuwa kitu gani? Jaa. Jaa yani jangwa. Yaani atawafyeka pamoja na nyumba yao. Leo ndio utajua kwamba kumbe siku zote mnanidanganya. Ikiwa ninyi mna uwezo wa kutafasiri, mtakuwa na uwezo wa kutambua nimeota nini. Sasa nataka nikwambie, huo haukuwa mtihani wa rahisi. Hebu ngoja nikwambie, kwa mfano hata wewe hapa nikikuuliza mimi hapa ninawaza nini, utaniambia kweli? Ha? Haya, wewe hata unaweza ukaniambia kwamba leo nilipolala nilikuwa nimegeukia mashariki au magharibi. Ha? Si unaona jinsi mambo yalivyo magumu? Huu ndio ulikuwa ni mtihani wa kuwapima miungu wa uongo. Ilibidi miungu ya uongo, hawa makuhani wa miungu ya uongo, waganga wa kienyeji, wakiri tu kwamba hili jambo haliwezekani kwa mwanadamu wa kawaida. Mfalme Nebukadneza anawaambia, bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu nyingi na heshima. Nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Jambo lisilowezekana kwa mwanadamu yeyote, hata kwa miungu ya uongo. Na ndipo wakasema katika aya ya 10, wakajibu wakamwambia, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kuonyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Yaani huku ni kukiri kwamba yupo Mungu asiyefanya kikao na wenye mwili. Yupo Mungu tofauti na miungu ya kuchonga, tofauti na miungu ya sanamu, tofauti na miungu mtu. Mungu anayekaa mbinguni asiyefanya kikao na mwanadamu, yeye ndiye anaweza kutafasiri ndoto. Huku kulikuwa ni kukiri kushindwa kwa waganga, wachawi na wasihiri. Wangapi wanaenda kwa waganga na wachawi na wasihiri? Wangapi ni wachawi katikati yetu? Wachawi mkono juu. Ujue kwamba ikiwa wewe ni mchawi, unajua hata kanisani wanakuwagemo wachawi. Lakini habari mbaya ni kwamba ikiwa wewe ni mchawi, kuna wachawi ambao tayari walishindwa. Kwa hiyo ujue siku zote wachawi ni wakufanya nini? Kushindwa. Haya, waganga wa kienyeji mkono juu. Wapo waganga wa kienyeji hao waongo, kazi yao kuchonganisha watu. Wewe ukichukua viganja vya albino umekuwa tajiri. Wewe mbona wewe ni masikini kila siku? Wewe siku zote unabashiria wenzako utajiri. Hao kama wewe ni mganga wa kienyeji, utambue walikuwepo waganga wa kienyeji wenzio huko zamani walishashindwa. Jamani, tuko pamoja? Wapo waganga wa kienyeji walishindwa, lakini pia Unadanganya watu kwa kusoma mikono, sijui unapiga bao. Walikuwepo wapiga bao mashuhuri katika Babeli ambao walishindwa. Hapa ni kukiri kushindwa. Wenzako walishakiri kushindwa mapema. Na nataka nikwambie hata wewe utashindwa, isipokuwa kujisalimisha kama walivyojisalimisha hapa. Walisemaje? Hili jambo alilolitaka mfalme haliwezekani isipokuwa kwa miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili, Mungu wa mbinguni. Na hivyo Mfalme Nebukadneza akawaka hasira kali, akasema nyie ni wa matapeli, siku zote mmenidanganya. Akatoa amri, tangazo likatoka katika Babeli yote, katika majimbo yote ya Babeli, hao kila aliye mganga, mchawi wa Babeli, wale wote ambao wameajiriwa na mfalme wauawe. Wenye hekima wote wa Babeli wauawe. Miongoni mwa wenye hekima, kumbuka, walikuwa ni vijana wale Waebrania wanne ambao wao tena walikuwa wamefaulu marks za juu katika ule mtihani kama tulivyoona sura ya kwanza, kuwazidi wenye hekima wote wa Babeli. Lakini katika sakata hili hawakuhusishwa kwa sababu mfalme alikuwa ameahidi nini? Zawadi kubwa. Wivu. Hili dili la zawadi kubwa, hawa jamaa tuwapige, sisi twende tu tukamsemee mfalme alafu tuzipate peke yetu. Lakini tangazo la kuuawa kwa wenye hekima wa Babeli lilipotolewa, kina Danieli, Mishaeli, Azaria, hawa vijana wa Ibrania wanne nao walikuwa miongoni mwa wale watakaouawa wa Babeli. Hivyo tangazo linapopita, wenye hekima wote wauawe, na hawa wanakuja kukokotwa. Vijana wanne wapo tu ndani, wanasikia jamani, mnaitwa leo ni kuchinjwa. Nini kosa? Shida gani imetokea? Yes, mmeshindwa kufasiri ndoto. Ndoto? Ndoto ya namna gani? Mfalme si aliwaita kule kwenda kufasiri ndoto, mmeshindwa. Hapana, sisi tulikuwa humu humu. Ndio akakumbuka kulikuwa na mpango huu. Na ndipo Danieli na wenzake wakaomba ruhusa. Wakaomba ruhusa. Kenda katika aya ya 16. Aya ya 16 neno linasema, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Kwamba mfalme, bwana, haya mambo sisi hatujajua bwana. Kama hao jamaa walikuja, sisi hawakutuhusisha, hatukuwepo. Sisi tunaye Mungu wa mbinguni ambaye tukimwomba huwa anajibu. Kweli eh? Kweli kabisa Daniel. Sisi tupatie muda, tutakwenda tufanye maombi kwa Mungu wetu wa mbinguni. Ndipo Danieli na wenzake wakaingia ndani, wakapiga magoti, na walipokuwa wamepiga magoti wakafunga siku tatu. Siku tatu maombi ya kufunga. Kafunga. Wapendwa, hapa ndipo kujaribiwa kwa imani ya Kikristo kulipo. Unapokuwa umekabiliwa na changamoto, unazipeleka wapi? Changamoto zinapotupata, hapa jamani, tujipimeni sisi wenyewe. Wale wote mnaonisikiliza, jipime. Wewe ukikabiliwa na watu tunapeleka wapi? Wengi wetu tungefanya msako hapa, mzee wa kanisa siku moja, kanisa limejaa humu ndani, tufanye msako kwamba ukipita hapa, wanaume huku, wanawake huku na mashemasi wa kike, wanaume huku na mashemasi wa kiume. Fike unavua shati, unavua nguo, wakukague. Nataka niwaambie, wengi si wachache humu tutakamatwa na hilizi. Jamani, nimwambie mzee wa kanisa kesho, Sabato ijayo afanye hivi.
Watakamatwa na hirizi, ambao wanapopata shida wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Mtu mmoja mahala fulani mwanawe akapata mapepo, na alipopata mapepo akakumbuka, yani ngoja nikwambie, wengi wengi wakipata shida, ikiwa watakumbuka kukimbilia kanisani, itakuwa ni last resort. Yani itakuwa ni option ya mwisho kukimbilia kanisani. Wengi wataopti kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mapepo bwana akakamatwa. Baadaye sasa ikawa ni kwenda kwa waganga. Waganga amezunguka kwa waganga, baadaye sasa ndio akakumbuka, kuna kwenda kanisani, yupo mwinjilisti. Na wainjilisti ndio wakimbilia. Wainjilisti, mchungaji, enda huko, yule mtoto ana mapepo ya ngono, yaani anaombewa huku anakata viuno. Ameyatoa wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Baadaye bwana, kwa sababu anachanganya, akigombewa kesho amekumbuka tena kwa yule mganga. Mwishowe yule baba wa watu amefia kwa waganga wa kienyeji. Kina Daniel walitambua mahala pa kwenda walipopatwa na changamoto, wakapiga magoti. Nataka niwaambie, tunapopata changamoto tuaminini katika kanisa la Mungu, uponyaji upo. Kwa wazee wa kanisa wanao uwezo wa kuomba na uponyaji ukafanyika. Wewe mwenyewe na familia yako ukiomba, ukipiga magoti, Mungu atasikia. Tuaminini hivyo. Nataka nikwambie, ninaongea na wewe kwa sababu ninaongea na mnaweza muwe wengi, lakini mimi naongea na wewe mwenyewe moja kwa moja. Ikiwa ulidhani kwamba kwa Mungu hakuna tumaini, nataka nikwambie Mungu liko tumaini. Tegemee Mungu. Unapopata shida mkimbilie. Hawa walipomkimbilia Mungu, siku ya tatu Daniel kifua mbele akaingia kwa mfalme. Kwa nini aingie kifua mbele? Kwa sababu usiku wa siku ya tatu ndio unaweza kuomba. Siku ya kwanza huoni majibu. Siku ya pili, Mungu hamna, kwa Sabato hakuna roho. Wapo watu hamna roho, bora kwa kumbe wao mnasikia na nyie Living water. Wapo Waadventista kazi yao ni kuzunguka. Nataka nikwambie, Mungu anasikiliza sala za maombi ya watumishi. Yaani wewe mwenyewe usiwatumainie binadamu. Wewe mwenyewe piga magoti ndani ya nyumba yako, omba, Mungu atasikia. Uwe na imani hiyo. Shida yetu ni kwamba yani tumeweka imani kwa watu wengine, kwetu sisi tumeiondoa imani. Ukipata changamoto kwa fulani, sio kwa wewe. Mwisho wa wakati hata unamwingiza majaribuni mtu wa Mungu anajiona yeye ndiye wa kufanya nini, wa kuponyesha. Na Mungu nimemwomba mimi Mungu asinipe jaribu hilo kabisa kabisa. Mahala popote nikisema nawaambia watu wamtazame nani? Kristo. Uombe peke yako wewe mwenyewe, Mungu atakusikia. Atakusikia. Tutawaingiza majaribuni watumishi wa Mungu. Leo wamemkimbilia mtu toka Buzuruga, wa kutoka Nyegezi, wa kutoka wapi, wanakwenda kwa mtu mmoja. Si tayari unamuingiza majaribuni kwamba mimi ndio huwa nawafanya nini, nawatolea mimi ha? Kwa sababu ikiwa kwako kuna Mungu na kwa yule kwa mtumishi mwingine, kwa nini ukwenda kule, mbona ulikuja kwangu? Nimeenda kule, mapepo hayakutoka. Nimeenda wapi? Sasa Kuja kwangu kwa mtumishi wa Mungu. Usiwe na wasiwasi. Umefika. Usiwe na wasiwasi. Bwana atusaidie kumwangalia yeye peke yake na yeye peke yake. Daniel akamwangalia Mungu na Mungu peke yake. Sasa usiku wa kwanza hamuna majibu, wa pili hamuna majibu. Ingekuwa Daniel kama wewe, Mungu wetu hamuna bana, hajibu bana. Mbona tumeomba siku ya kwanza hakujibu? Mbona siku ya pili leo tunaomba? Hivi Mungu si anasikia kabisa? Mungu kila jambo lina nini na wakati wake. Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 nadhani, anasema ulipofika utimilifu wa wakati, Kristo alizaliwa na mwanamke, tena chini ya sheria, ili awakomboe walio chini ya sheria. Kristo angeweza kuzaliwa enzi za kina Musa huko. Hata enzi za kuna dhambi hatujafikia dhambi ya nani? Ya watu wa Nuhu. Lakini Kristo hakuzaliwa. Ilibidi kwa wakati wake aje azaliwe. Na wewe kwa wakati wake Mungu atatenda muujiza. Kwa wakati wake. Wewe usipange. Ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Daniel akaomba bila kukoma. Siku ya tatu Daniel akiwa amelala siku ya tatu akaota ndoto ile ile ambayo mfalme aliiota, ile ile vile vile, na tafasiri yake Mungu akampatia. Na alipompatia Daniel akatoka kifua mbele, anasonga kwa mfalme, anasonga, anaenda kwa mfalme. Na alipofika kwa mfalme kwa ujasiri mkubwa kabisa, akasimama mbele ya mfalme. Aliposimama mbele ya mfalme, na ndiyo anamwambia, mfalme, nimekuja ili kukujulisha siri ile. Kitabu cha Daniel sura ya pili aya 27 na 28 anasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Kumbe yapo mambo hayawezekani, muganga hawezi. Yani hata ukichanjwa chale, watu wapo watu wana chale 72. Ambia kwamba 72 ni namba ya kukomesha. Chale. Jamani, kama ulichanjwa chale enzi huko za ujinga hujajua imani hiyo, hata na mimi nadhani. Ila Mungu alishazifuta. Yaani hata ukinikagua hazipo. Yaani nilipomwamini Yesu hazipo kabisa yani. Yaani wewe ukija ukagua hutazipata. Yaani hata nilisikia tu Mungu amezifuta kabisa. Siku moja tukiwa nyumbani dada yetu alifariki. Sasa akasema ni wachawi. Sasa lazima tuizindike nyumba. Unasikia? Wakaja wachawi sio wakazunguka nyumba, waganga wanazunguka nyumba sio wafanya nini, na watu wote sasa tuko wadogo, tuko wadogo wadogo. Tukachanjwa hapo bwana, tunazindikwa wachawi wasitupate. Unasikia? Kachanjwa chale. Wapo watu wamechanjwa chale ili wachawi. Sasa nilipomfahamu Yesu mimi nimejikuta tu zimeisha hivyo, watu wanazianga hazipo, yani zilifutwa. Na wengi hapa mlichanjwa chale kabla ya kumjua Yesu, kaangalie leo hazipo kabisa. Kama zipo labda bado ujue tu zitaishiria, au sio? Ila sasa kama unaenda na wakati umeijua kweli, yani kama hivi nahubiri alafu umepanga Jumapili ya kesho una appointment ya chale, ahirisha kabisa. Kwa nini waahirishe? Neno limeshasema walifanya nini? Walishindwa. Waganga walifanya nini? Walishindwa. Wachawi walishindwa. Kwa hiyo hawana uwezo wote, hawana. Ahirisha, mtegemee Mungu peke yake Na yeye peke yake. Daniel ndio amesema, anaendelea. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yuko Mungu mbinguni mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka, asiyeshindwa. Neno la Mungu linasema Mungu anajinadi. Je, kuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana? Alienda kwa Sara ambaye miaka 90 hajapata mtoto. Wewe kwenye ndoa mwaka mmoja, eh? Mwaka mmoja tu tayari unataharuki. Panapo wakati wake Bwana atakurejelea, kwa sababu hakuna jambo la kumshinda Bwana. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Kisha Mfalme Daniel sasa anaanza kueleza ile ndoto aliyoisahau Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza katika kitabu cha Danieli sura ya pili aya 31 hadi 33 anasema, wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu? Rudia tena. Uliona sanamu kubwa sana. Ilikuwa sanamu kweli kweli. Kaanza sasa kukumbuka. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Ai, kweli kabisa. Yaani mi jamani, hapo ninaigilizia. Sio yeye najifanya jiweke katika viatu vya nani? Vya Nebukadneza. Sasa wewe ndio ulikuwa unaota umesahau, si ndio? Sasa ndio umeanza kukumbushwa. Lazima kila ka point ndio. Ya, ile ndoto ilikuwa juu ya sanamu. Ile juu ilikuwa ni sanamu. Kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi kabisa. Daniel, hapo umepatia. Hapo umepatia. Ilikuwa ni ndoto ya sanamu na lina kichwa cha dhahabu. Ila mambo mengine sikumbuki kama ilikuwa na mapembe au nini. Ila lakini hayo uliyosema, cha kwanza ni sanamu niliota, ni sawa umepatia. Na kwamba alikuwa na kichwa cha dhahabu kabisa, Daniel umepatia. Daniel anaendelea, mzee, tulia. Bado mambo yanakuja, tulia. Wewe tulia tu. Sawa Daniel, sawa. Sasa endelea kunisimulia. Mimi ninaanza kuhisi tu mfalme Nebukadneza alikuwa anajigonga gonga hapa. Sawa Daniel. Sasa ameshamuona huyu kijana sio wa kawaida. Wale jamaa ambao nilikuwa nawategemea sana wameshindwa. Huyu jamaa sio wa kawaida. Na ngoja nikwambie, miungu ya Babeli ilikuwa ina sifa kubwa sana. Makuhani wake walikuwa na nguvu sana. Walikuwa wanaaminika sana katika Babeli. Mungu Marduku alikuwa ni mungu mwenye uwezo. Hivyo makuhani wake walijitwalia sifa na utukufu kwamba wana uwezo wa mambo mengi. Ikiwa wameshindwa na Danieli ameweza, bila shaka Danieli sio mtu wa kawaida na Mungu wake ni Mungu mkuu kuliko Mungu Merodaki. Mungu Merodaki wa makuhani wake wameshindwa, bila shaka na yeye si Mungu wa kweli. Ameanza ku question, naanza kuhisi Nebukadneza anamtilia shaka Merodaki. Haiwezekani kama makuhani wa Merodaki wameshindwa kuitafasiri ndoto hii wala kunijulisha, bila shaka hao si kitu. Anaendelea, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, na miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe katika kutazama, hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo lile jiwe likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Nataka nikwambie, Nebukadneza alielewa lugha hiyo, alielewa kabisa kilichokuwa kikisemwa na Daniel. Kwa nini Nebukadneza alielewa? Katika Babeli alikuwepo mungu Nebo ambaye alikuwa ni mtoto wa Merodaki. Merodaki alikuwa ni mungu mwenye nguvu katika Babeli, na alikuwa anaaminika kwamba Merodaki ndiye mungu wa kufunua siri, anatawala malimwengu yote. Merodaki alikuwa ni mfalme ambaye ndiye mungu mkuu wa Babeli na ndiye aliyekuwa mpaji wa utawala na nguvu za kifalme. Hivyo maelezo ya Danieli kwa mfalme yalieleweka kuwa mfalme Merodaki huenda yeye ndiye mwenye uwezo huo. Lakini ikiwa na uwezo huo, mbona makuhani wameshindwa kutafasiri? Walikuwa wanaamini kwamba Nebukadneza katika Babeli, Merodaki anatawala milima, anatawala miamba, na ndiyo maana walijenga zile bustani zinazoning'inia kama nilivyowaambia. Anatawala mawe, na kwamba kwa wakati fulani Nebukadneza alikuwa kila mwaka anakwenda kupata nguvu kwa Merodaki. Katika visa vya Babeli, miungu ya Babeli wanaamini kwamba Merodaki alikuwa ni mfalme, ni mungu aliyemshinda nguvu, anaitwa Tiamat. Ni mungu mke mwenye nguvu, ambaye huyu mke alikuwa anaaminika kwamba yeye ndiye anatawala maji, yanawakilisha maji yenye nguvu. Alikuwa na nguvu za kibahari, alikuwa na nguvu kama maji. Kwa hiyo alikuwa ni katika Babeli. Ukienda kusoma historia ya Babeli, walikuwa wanamwamini huyo mungu mke huyo, mama huyo Tiamat. Yeye alishindwa na Merodaki. Merodaki alipomshinda akamuua, akamkatakata vipande viwiliwili vyake, kimoja kikatengeneza bahari zote za hapa duniani. Hayo ni mafundisho ya Babeli, sio ya kweli, na nawaambia tu historia ya Babeli. Na kimoja kikatengeneza anga, na kutoka katika matiti ya huyo mungu Merodaki akatengeneza milima. Mungu huyo Merodaki. Kwa hiyo alikuwa ni mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo kushindwa kwake ilionyesha kwamba si Mungu wa kweli kama Nebukadneza alivyodhani. Hapa Daniel anaanza kwa kumtambulisha kwamba kuna Mungu mbinguni mwenye uwezo. Kumbe Merodaki hana uwezo. Hiyo ndio tafasiri anayoanza kuipata mfalme. Na ndio maana mwisho wa ndoto hii anamhimidi Mungu wa Danieli na si Merodaki tena. Kisa cha Danieli kinatuendelea katika tawala zitakazotawala dunia hii. Danieli 3:28 anasema, wewe ndiye kichwa cha dhahabu katika ile sanamu. Ikiwa mfalme Nebukadneza ndiyo kichwa cha dhahabu, maana yake ufalme wa Babeli uliwakilishwa na kichwa cha dhahabu katika ile sanamu. Hivyo ufalme wa Nebukadneza ni hakika kabisa ulikuwa ni ufalme wa dhahabu, kwa sababu ndiyo iliwakilisha ufalme. Mfalme Nebukadneza aliamini kwamba ufalme wake ungekuwa ni ufalme wa milele. Lakini Mungu anafunua Tawala zitakazotawala toka mwaka 605 au 606 hadi milele zote Yesu atakapokuja, ambapo utawala wake utakuwa umechukua na kuziangusha tawala zote za dunia hii. Kwa hiyo Daniel akaendelea katika ile dhahabu, katika ile kichwa cha dhahabu, baadaye kilifuatiwa na kifua na mikono ya fedha. Hii kifua na mikono ya fedha ilielezea, Daniel anasema katika 39, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Maana yake ni kwamba ufalme wa Nebukadneza ungetawala kutokea mwaka 605 kabla ya Kristo mpaka 539 kabla ya Kristo, ambapo utawala huo ungeangushwa na utawala mwingine. Nini kilitokea? Ni utawala gani ambao ungetokea? Tunawezaje kujua tawala ambazo zingefuata hapo? Ni kutokana na Biblia yenyewe imesema katika Daniel sura ya 5 aya ya 3 na kuendelea, Mfalme Belshaza alipokuwa amefika katika enzi yake na kukithiri, akafanya jeuri. 5:3 hadi 4. Na mfalme na wakuu wake na wake zake, yani huyo anatajwa ni Belshaza na masuria wake, wakavinywea vyombo vitakatifu vya Bwana ambavyo Nebukadneza alivichukua kule Babeli, wakanywa divai kwa kutumia vyombo hivyo. Neno linasema wakaisifu miungu ya dhahabu, ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti ya Wakaldayo. Na wakati walipokuwa wakifanya hivyo, katikati ya sherehe yao katika nyumba hiyo, kiganja kikatokea kikiandika maneno ukutani, na maneno hayo yalikuwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Maana yake ni kwamba Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha ufalme. Mnajuaje kwamba hizo ndizo tawala? Zipo sababu zinazotufanya tujiamini kwamba hizo ndizo tawala. Kwanza, historia. Nenda katika vitabu vya historia, kwenye encyclopedia na vitabu vingi vya historia ya ulimwengu, achana na Biblia, vitakwambia kwamba tawala za dunia hii zilizowahi kutawala dunia hii katika mfululizo walikuwa ni Wababeli, walifuatwa na Waajemi ambao walitawala kwa pamoja. Kwa hiyo Biblia inasema ufalme wako umegawanywa na wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo tungeweza kutafasiri kifua na mikono ya shaba inamaanisha ufalme wa Wamedi na watu gani? Na Wajemi. Ndio maana kuna mikono miwili, mikono na kifua ya shaba, kwa maana ni utawala wa Wamedi na Wajemi. Mungu anaendelea kufunua. Alikuwa amekwisha kumwambia Mfalme Koreshi miaka 150 kabla hajatawala, akisema kwamba hili ndilo neno, kitabu cha Isaya 45 aya ya kwanza, hili ndilo neno asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake, ili kwamba malango yasije yakafungwa. Biblia sio kitabu cha kibinadamu. Miaka 150 kabla Koreshi hajaja, Biblia ilishatabiri kwamba angekuja kuwaangusha Wababeli. Koreshi akiongoza majeshi ya Wamedi na Wajemi wakapita katikati ya mto Frati. Mto Frati, unajua niliwaonyesha hapa na leo nilikuwa na ile picha, bahati mbaya naona haichezi, lakini niliwaambia Babeli ilijengwa kwa ngome ambayo kwa kawaida mwanadamu asingeweza kuivunja. Hakuna. Matawala za zamani ilikuwa mkijijengea ngome namna hiyo, mna uhakika wa kutawala bila wasiwasi, bila kuvamiwa. Hakukuwa na mabomu, silaha. Jeshi ya Koreshi yakaingia kupitia mto Frati na yakajikuta Yako ndani ya Babeli. Walipokuwa wakisherehekea namna hiyo, na maandishi yameshakwisha kutoka yanasema menemene tekeli na peresi, wakati Belshaza magoti yanagonga, ndipo ambapo akasikia tu jeshi lilishaingia, lilishateka huko, linachinja watu, wameiolewa pombe huko, wameshakatwakatwa, mji wa Babeli ukatekwa, na ndivyo ukaangushwa. Babeli ikaangushwa na Wamedi na Wajemi. Lakini Wamedi na Wajemi wasingetawala milele kulingana na unabii huo kwamba kifua na mikono ya fedha isingeenda milele zote, ufalme mwingine ungefuata. Ni ufalme gani huo? Na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaotawala dunia yote ungefuata. Huu si utawala mwingine isipokuwa ni utawala wa Alexander Mkuu chini ya Wayunani. Wayunani wakiongozwa na Alexander the Great, Iskanda Mkuu. Iskanda Mkuu, Alexander the Great. Wayunani wakati. Mnafahamuje nyewe Waadventista kwamba utawala uliofuata baada ya Wamedi na Wajemi kuitawala dunia walikuwa ni Wayunani, yaani Wagiriki? Mnajuaje? Tunajua kupitia historia ya ulimwengu inatuambia hivyo, hata kama sio Biblia, historia inasema hivyo. Lakini kitabu cha Danieli sura ya 8, soma kwa wakati wako, tutakipitia, kinataja baada ya Wamedi na Wajemi walitawala Wayunani, mfalme wa Wayunani. Soma kitabu cha Danieli sura ya 8, tutajifunza Danieli sura ya 8. Mwanahistoria mmoja anaitwa Arrian the Great anasema, ninashawishika kwamba kuhusiana na Alexander Mkuu hakukuwa na taifa, mji au mtu yeyote ambapo jina la Alexander Mkuu halikuweza kusikika. Ni kana kwamba mkono wa kiungu ulikuwa ukiongoza kazi na matendo yake. Historia inarekodi vyombo mashuhuri alivyovitumia Alexander Mkuu, ngao yake, bamba la kifuani, kujikinga na mishale na mikuki ya maadui, vilitumiwa na Wayunani, vilikuwa ni vya shaba. Ndio maana ufalme ule ulikuwa ni ufalme wa shaba. Kwa hiyo Wamedi na Wajemi wakaangushwa na Alexander Mkuu. Baada ya hapo Alexander asingetawala dunia yote. Kulingana na ndoto hiyo ni kwamba ulifata madini ya chuma, mapaja na miguu ya chuma. Nini kilitokea? Historia inatuambia kwamba Alexander, utawala wa Alexander Mkuu ukaangushwa na Warumi. Lakini Alexander Mkuu alipokufa, utawala wake ukagawanyika kwa majemedali wake wanne, kina Ptolemy, kina Lysimachus, kina Kasanda, wakagawana ule ufalme katika majimbo manne. Na walipokuwa wamegawana ufalme ule, baadaye uliishiwa nguvu, na ndipo utawala wa Warumi ukafata. Biblia inasema katika aya ya 40, hatimaye kutakuwako na ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma, kwa maana chuma huvunja na kuponda ponda kila kitu. Kama vile chuma ivunjavyo vitu vyote vipande vipande, ndivyo sehemu nyayo na vidole vilikuwa vya udongo na wa mfinyanzi uliochomwa, na kwa sehemu nyingine chuma. Hivyo huu utakuwa ufalme uliogawanyika. Hata hivyo kutakuwa na baadhi ya tawala zenye nguvu za chuma na ndani yake, na kama vile ulivyoona chuma isiyochanganywa na udongo wa mfinyanzi, kama vile vidole vyake vya miguu vilikuwa kwa sehemu chuma na sehemu udongo wa mfinyanzi, hivyo ufalme huo kwa sehemu utakuwa na nguvu na kwa sehemu utakuwa dhaifu. Wapendwa, historia inatuambia kwamba utawala wa Warumi mwaka 476 ulisambaratika, sio kwa kuangushwa na taifa lingine, isipokuwa kwa Vita vya kikabila. Vita vya kikabila. Dola ya Kirumi ilisambaratika kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, nao wakasambaratika katika mataifa 10 ambayo ndiyo yaliunda Ulaya ya zamani. Mataifa 10 yenye nguvu yaliyounda Ulaya ya zamani. Sawa sawa na ndoto ile inasema, nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo. Kama vile kwenye nyao kuna vidole 10, na ndivyo mataifa 10 yakatokea baada ya Urumi kuanguka. Wala hawatabaki kuwa wameungana tena, kama vile chuma kisivyoweza kuchanganyikana na udongo wa mfinyanzi. Kama ndoto ilivyosema, baada ya hapo kusingekuwa na muunganiko tena wa mataifa ama taifa kutawala dunia kwa wakati huo. Kwa maana yake ni kwamba mataifa yenye nguvu na mataifa dhaifu, nguvu kama chuma, dhaifu kama udongo. Nataka nikwambie utawala wa Rumi ya kipagani chini ya majeshi yake yenye nguvu, chini ya makaisari waliitawala dunia mpaka wakati Yesu anazaliwa. Mnakumbuka alizaliwa chini ya uongozi wa kina Herode, majimbo ya Yerusalemu, na alisulubiwa katika utawala wa Kirumi. Unajua ni kina Pilato viongozi wa Kirumi ndio waliomhukumu Yesu. Wanafunzi wa Yesu walifanya kazi chini ya utawala wa makaisari wenye nguvu kama kina Nero, waliowachinja watakatifu wa wakati ule, walioua watakatifu, waliotesa Wakristo kwa wakati ule, Rumi ya kipagani. Mpaka mwaka wa 476 utawala ukaanguka. Ni katika utawala wa Kirumi ambapo tunamkuta Kaisari Konstantino akiongolewa na Wakristo baada ya Ukristo kupata nguvu, na hatimaye Ukristo ukapata nguvu ya kiserikali, dola ya kiserikali, na kusaidia kuenea kwa Ukristo wa wakati huo kwa kiasi kikubwa mahala pote palipokuwa na jimbo la Urumi ama koloni la Urumi, hiyo nchi ilikuwa ya Kikristo. Na ndiyo maana dini ya wakati ule ya Kikristo baada ya kushamiri ikaitwa dini ya Kikristo ya Kirumi ya ulimwenguni kote. Catholic maana yake Roman Catholic, maana yake dini ya Kirumi ya ulimwenguni kote, katika mataifa yenye nguvu na mataifa dhaifu. Urumi ikagawanyika katika mataifa 10 ambayo yalikuwa ni Wajerumani. Kipindi kile walikuwa wanaitwa Alamans. Walikuwepo Waswisi ambao kipindi kile walikuwa wanaitwa Burgundians, na sasa hivi hao majina ni ya kizamani. Wafaransa walikuwa wanaitwa Franks, Waitaliano walikuwa wanaitwa Lombards, Waingereza walikuwa wanaitwa Saxons, Wareno walikuwa wanaitwa Suevi, Wahispania walikuwa wanaitwa Visigoths. Hao ni majina ya zamani hayatumiki sasa hivi. Lakini kulikuwa na taifa la Heruli ambalo sasa hivi halipo. Kesho Sabato tutaeleza kwa nini hapo. Na kulikuwa na taifa la Ostrogoth ambalo nalo hawapo sasa hivi. Hayo ndio mataifa 10 yaliyounda Ulaya iliyosambaratika, yenye nguvu kama Uingereza na Ujerumani, dhaifu kama Ureno na Ugiriki ambayo tunasikia sasa hivi mwaka fulani ilitangazwa imefilisika. Yaani mpaka nchi inatangaza bankrupt, imefilisika, mataifa dhaifu. Kwa hiyo ndoto hii ya Danieli inatuchukua mpaka karne ya 21 katika nyakati zetu ambapo dunia imegawanyika katika mataifa dhaifu kama Tanzania, Burundi, Rwanda, si wapi, nchi za dunia ya tatu, na yenye nguvu kama Marekani, China na Urusi, Uingereza. Dunia imegawanyika mataifa yenye nguvu na mataifa dhaifu. Yaani ndio baada ya hapo dunia yetu imegawanyika hivyo na itaendelea mpaka mwisho kwa jinsi hiyo.
Neno linasema hivi katika aya ya 43, na vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao na mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Katika nyakati za mgawanyiko huu, Biblia imesema hakutakuwa na mshikamano. Dunia tokea wakati Rumi iliposambaratika, kumekuwa na harakati za kuunganisha mataifa ya Ulaya na hata ikiwezekana kuitawala dunia, kuiunganisha tena dunia iwe moja. Lakini Biblia inasema yatakuwa mataifa yenye nguvu, mataifa dhaifu. Yatakuwa mataifa dhaifu, mataifa yenye nguvu. Ndivyo itakavyokuwa, hawatashikamana. Nataka nikwambie katika historia ya dunia wapo watu wakuu waliojaribu kuiunganisha dunia na wameshindwa. Wapo watu ambao wamejaribu kuishikanisha dunia na wameshindwa. Dhaifu, mataifa dhaifu, mataifa yenye nguvu, katika mchanganyiko wa namna hii. Lakini pia katika harakati za kuiunganisha dunia iwe moja, ndipo ambapo Mungu anasema jiwe lililochongwa pasipo kazi ya mikono ya mwanadamu litaiangamiza dunia. Na Nebukadneza alielewa sana sentensi hii. Aliamini kwamba Merodaki aliwahi kushambuliwa na mawe. Tiamati, yule mama aliyepambana naye, alimshambulia kwa mawe kutoka mlimani yasiyochongwa. Yaani alikuwa anakuja kumshambulia yule, na yeye akawa na nguvu, akatapika upepo. Merodaki akatapika upepo kutoka kinywani mwake wenye nguvu, ukamchinja shingo yule mama, akafa. Na ndipo akaanza ile kazi ya kujenga milima na kadhalika. Nebukadneza alielewa hilo kwamba jiwe lisilochongwa lingeiponda ile sanamu, na linapoiponda upepo ungekuja ukapeperusha makapi, na mahala pake lingesimama jiwe kubwa ambalo lingeijaza dunia yote, na jiwe hilo linawakilisha ufalme wa Mungu ambao hautakoma milele. Kumekuwa na harakati za kuunganisha dunia. Vita vya pili, sorry. Baada ya vita vya pili mwaka 45, mtakumbuka kwamba ndipo ulizaliwa nini? Umoja wa Mataifa, ambao harakati zake ni kuleta amani duniani, kuiunganisha dunia iwe kitu kimoja. Toka wakati huo wa vita kuu ya pili hadi sasa, mapendekezo mengi ya kuwa na umoja yamekuwepo. Hata sisi wenyewe tu hapa tumekuwa na umoja wa Afrika Mashariki, si ndio? Lakini ulidumu? Haiwezekani, kwa sababu Mungu alishasema baada ya hapo hauwezekani kuyaunganisha mataifa. Umekuwepo ECOWAS, sijui umoja wa nchi za SADC wenye matatizo kibao, zimekuwepo umoja nyingi. Ulaya yenyewe tu imekuwa na majaribio ya kuungana kuwa na umoja mara nyingi na imeshindikana. Hata katika wakati huu tunapoishi kuna umoja wa Ulaya, European Union, ambao na wenyewe una changamoto kibao, mataifa yakitishia kujitoa na yakijitoa. Si mna habari hizo? Hata Uingereza, mataifa yani haupo stable umoja huo. Hii yote ni katika harakati za kutafuta umoja. Na neno la Mungu limesema katika kitabu cha sasa, hii mtasoma wenyewe sasa. Fungua pamoja nami kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 3. Neno la Mungu linasemaje? Katiba zinaandikwa, makubaliano baina ya viongozi wa dini ili kuleta amani. Usimseme vibaya mwenzako, usihubiri injili ya uchochezi. Angalau tuwe na umoja. Kwa hiyo wapendwa, tokea wakati huo tunaishi katika utamanio La kuwa ni moja. Lakini Biblia inasema katika wakati huo Mungu anasimamisha ufalme wake. Ufalme, Yesu anasema Ufunuo 11:15, ufalme wa ulimwengu umekuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atatawala milele na milele. Ufalme wa Kristo hauangushwi. Ufalme wa Kristo hauangushwi, isipokuwa wenyewe utaangusha nini? Dunia. Ufalme wa Kristo utaangusha dunia, utaliponda hilo ni sanamu. Na leo tuko katika nyayo hizi, na Yesu atakuja. Yesu ndio jiwe kuu la pembeni ambalo waashi wamelikataa. Yesu anatuita katika ufalme wake atakapokuja mara ya pili kuangamiza taifa na falme, akisema katika Mathayo sura ya 24 aya ya 34, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu kuumbwa kwa kitu gani? Kwa ulimwengu. Jioni ya leo, je, ungejiunga katika ufalme wa Yesu? Haya hatujifunzi ili tuwe na akili katika maandiko, tuwe wabobezi wa maandiko, hapana, isipokuwa tunajifunza ili atusaidie kujiandaa kuingia katika ufalme wa Bwana. Je, umekwisha kusajiliwa katika ufalme wa Bwana unaokuja milele, kutawala milele na milele? Kila mmoja wetu ingekuwa tamanio hilo kwamba aha, kumbe tunaishi katika nyakati hizi ambazo Bwana atausimamisha ufalme wake. Simama upande wa Bwana na wewe katika nyakati hizi anapokuja kuanzisha ufalme wake, na dalili zote zinaonyesha. Bwana wabariki sana. Katika kuelekea mwisho, tutakuwa na kipindi cha maswali, baadaye tunafunga.